Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050 ni picha kuhusu mustakabali tarajiwa wa maendeleo ya nchi katika siku za usoni. Kumekuwepo na maswali mengi juu ya nini kitatokea ifikapo 2050, wengi wakijiuliza, je, dira ya 2050 inamtaka Mtanzania wa aina gani? Inaitaka jamii ya aina gani ya Kitanzania ifikapo 2050? Lakini nchi itakuwaje ifikapo mwaka wa 2050? Maswali haya yote yanajibiwa na Watanzania ambao hao ndio wenye kutoa maoni kuhusiana na dira ya 2050 katika utekelezaji wa mpango huo. Katika kulitekeleza hilo, Tume ya Mipango imeandaa kongamano la maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 litakalofanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Lawrence Mafuru ni katibu mtendaji Ofisi ya Rais, Tume ya Mipango. Hapa anazungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kongamano hilo litakalofanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, huku akiwahamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi ili waweze kutoa maoni yao ya nini wanapenda kiwepo katika dira ya maendeleo ya mwaka 2050 ili kuwa na Tanzania iliyo bora zaidi.
Tutakuwa na kongamano kubwa la kwanza la kitaifa na yatakuwepo mengine mengi yatakayofuata, lakini hili la kwanza litafanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam siku ya Jumamosi, kama nilivyosema tarehe 8 mwezi wa 6, kwa ajili ya kuleta hamasa na kuwapa Watanzania wengi zaidi fursa ya kuchangia na kutoa mawazo katika mchakato mzima wa utayarishaji wa dira ambao unaendelea nchini. Mgeni rasmi katika kongamano hilo anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekubali kushirikiana nasi na yeye ndiye atakaye ongoza kongamano hilo. Kwa kutambua mchango mkubwa ambao mlionao nyinyi waandishi wa habari pamoja na vyombo vya habari mnavyotumikia, tumeona ni vyema kuwashirikisha nyie kama wadau muhimu katika kukuza uelewa na kuongeza uhamasishaji wa kongamano letu la maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050. Ndugu wanahabari, tunalo jukumu kubwa la kutoa elimu juu ya Tanzania tuitakayo 2050 ili kuwaandaa vyema wananchi wote kutoa maoni yao ambayo yanachangia kwa kiasi kikubwa, actually kwa 100% kuiandaa dira ya 2050. Kwa maneno na lugha rahisi kabisa, Dira ya Taifa ya Maendeleo ni picha, maono kuhusu mustakabali tarajiwa wa maendeleo ya nchi katika siku za usoni. Kwetu sisi tumejipangia kipindi cha miaka 25. Ndicho kipindi ambacho tunajipima kuona hatua tunayopiga. Tumekuwa na dira inayokamilika sasa itakayokwisha mwaka 2025, na tukiangalia nyuma tulipotoka na tulipofika, wote tunaridhika kwa kiasi kikubwa kwamba imetusaidia kufika hapa. Inawezekana tulipofika sipo tulipopataka kwa 100%, lakini kwa vyovyote vile tumepiga hatua. Kwa hivyo Dira ya Taifa inapaswa kutupa picha ya matarajio ya nchi kufikia uchumi wa juu wa kati, high middle income country, ifikapo mwaka 2050. Hivyo Tume ya Mipango inasisitiza uelewa na hamasa kwa umma ili kila mtu ashiriki katika kutoa maoni yake. Tunatamani wananchi wote washiriki katika zoezi hili ili tuweze kujibu maswali kadhaa ya kimaendeleo. Tumekuwa tukisisitiza huko nyuma na tutaendelea kusisitiza, hii sio dira ya serikali. Ingekuwa ni dira ya serikali, serikali inao utaratibu, ingeweka kikundi cha watu mahali fulani, wakakaa, wakajifungia kwenye jengo moja, wakatengeneza document, wakasema ni dira. Lakini kwa kutambua kwamba mwisho wa yote dira hii inatakiwa ijibu hoja na matakwa ya Watanzania kwa Tanzania waitakayo. Na kuna maswali kadhaa ambayo tunaulizana sisi Watanzania kwa sasa kwamba ifikapo mwaka 2050 dira yetu inataka Mtanzania awe wa aina gani? Piga picha sasa mtoto anayezaliwa leo au atakayezaliwa tarehe 1 Januari mwaka 2025. Itakapofika mwaka 2050 huyu anatarajiwa kuwa mtu mzima, kama amesoma vizuri atakuwa amemaliza shule na pengine ameanza ajira, na kwa namna tunavyoishi na jamii zetu, miaka 25 kuna mtu atakuwa ameshaanza familia, amekuwa mzazi au amekuwa na tayari na watoto kadhaa. Na kwa hivyo Unataka Mtanzania huyu awe Mtanzania wa aina gani? Tuulizane, tuambizane. Lakini tunataka kujua itakuwa jamii ya aina gani itakapofika mwaka 2050. Mtanzania mmoja mmoja, lakini jamii kwa ujumla wake itakuwa jamii ya watu wa aina gani? Tuna utamaduni sisi hapa Watanzania tunaheshimiana, Watanzania tuna umoja, Watanzania tunajivunia Utanzania wetu. Kwenda mbele miaka 25 ijayo ni jamii gani tunayoitaka? Tunataka sisi kuwa wakazi wa dunia au tunataka kuwa wakazi wa Tanzania? Kuna tofauti kubwa sana ya kuwa mkazi Mtanzania na kuwa mkazi wa dunia. Tunataka nini? Tuulizane, tuambizane. Lakini pia tunataka kujua itakapofika mwaka 2050 tunataka nchi ya aina gani? Nchi ambayo ina changamoto za mazingira, tumekata miti yote, joto, mvua hakuna, mafuriko kila mahali, mvua ikinyesha. Tunataka nchi ya aina gani? Kwa hivyo tuzungumze, tuambizane kwamba inawezekana kila mmoja wetu ana wajibu katika kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira ili miaka 20, miaka 25, miaka 100 ijayo tuendelee kuwa na nchi ambayo inakalika. Kwa hivyo haya ni maswali ambayo kwenye mchakato huu wa maandalizi ya dira tunatakiwa tuwajibu wa Tanzania kwa pamoja. Tume ya Mipango inawahimiza wananchi wote kutoa maoni yao na kuchangia katika mjadala mzima wa dira hiyo ya 2050. Ushiriki unaweza kuwa katika namna nyingi, ikiwa ni pamoja na kutumia ujumbe mfupi wa simu ambao tumekuwa tukipokea kwa kweli kwa kiasi kikubwa. Lakini pia majukwaa ya umma kama ambalo tunatarajia kulifanya hivi karibuni hapo Dar es Salaam Chuo Kikuu, tafiti, mijadala ya mitandao ya kijamii, mikutano ya kijamii. Maoni ya kila Mtanzania ni ya thamani katika kuandaa dira ya 2050 itakayokidhi matarajio na mahitaji ya taifa. Kuna wakati mtu anaweza kuhoji, hivi maoni yangu yatasikika kweli? Mimi mtu mmoja, mimi mkulima, mimi mwananchi wa kawaida. Ukweli ni kwamba sauti moja na ya pili na ya tatu na ya nne ikisisitiza jambo hilo hilo, ndio tayari tumeshachangia, tumeshaamua. Watu 500, watu 1000 tukisema tunataka elimu iboreshwe, it is what we want, ndicho hicho tunataka serikali ifanye. Tukisema kwamba tumeshajenga barabara za kutosha, tuachane na barabara, sasa tufanye kitu kingine, tumeamua. Lakini tukiamua tunakubaliana, tunalisimamia, tunalitekeleza. Sio kwamba serikali wameamua na wananchi hawahusiki nalo. Na ndio hasa msingi wa kuwa na mjadala huu. Kwa hivyo jukumu lenu waandishi wa habari pamoja na vyombo vya habari ambavyo mnavitumikia, mna jukumu muhimu la kusambaza taarifa, kuwaelimisha wananchi na kuwawezesha na kuwezesha mazungumzo. Tunaomba waandishi wa habari mambo muhimu yafuatayo. Kwanza, mripoti juu ya hatua zote za maandalizi ya dira ya 2050, lakini pia kuandaa programu za elimu, na tuko tayari kushirikiana na vyombo vyenu mnavyovitumikia. Programu maalum, mahojiano yanayoendeshwa na Tume ya Mipango na timu kuu ya uandishi wa dira ya 2050, wataalamu na mijadala juu ya dira ya 2050 zinaweza kuongeza uelewa na ushiriki wa Watanzania katika mchakato huo. Lakini pia kutoa majukwaa kwa ushiriki wa umma. Vyombo vya habari vinapaswa kuruhusu na kuunda njia kwa wananchi kueleza maoni yao katika vyombo vyenu ili waweze kuuliza maswali na kutoa maoni juu ya dira ya 2050.